Asante sana. Mimi naitwa Kutuny Kiprono, nimetoka kule Rift Valley, Uasin Gishu na aspirant 2027 member of parliament Kesses. So kuna issues ambayo zinaendelea kwa rais in a political scene of our country. Number one, ningependa kuongea about CS Owalo ambaye juzi ameresign akasema ya kwamba yeye anataka kuendea kiti cha urais. According to me, Owalo anataka kutumika kama yule mtu ambaye anataka kukawa ile kura za Nyanza, na mimi nataka kucaution watu wa Nyanza ya kwamba mkienda kwa ile negotiating table mwende na mtu mmoja, kwa sababu leo tumesema every region should be on the table, na sisi tunataka kila region, kama ni Nyanza, kama ni Central, kama ni Northeastern, kama ni wapi, kama ni Rift Valley, tukuwe na wale viongozi moja moja ambao watatuwakilisha. Hatutaki hapa kuchanganya wananchi, ndio tunapata viongozi ambao hawaeleweki. So I want to say hiyo ya Owalo ni kushi na ni mambo ambayo sisi hatuyaungi mkono. Number two, nikienda kwa mambo ya ODM na UDA. Juzi tumeona, jana tumeona wale viongozi walikuwa na hiyo mkutano kule Vipingo Beach kule Kilifi, Central Committee of ODM ikiongozwa na mzee Oburu Odinga. Mimi ningependa kusema ya kwamba na tukaona pia Osotsi na Sifuna hawakuwepo. Hii ina send a very serious signal that ODM kuna a crack pale na inafaa itafutiwe solution kwa sababu what we expected is that jinsi baba Raila Odinga the late aliacha chama ndio chama ingebaki, lakini kwa sababu historia ya nchi inasema ya kwamba mtu akikufa, when somebody dies or when party leader dies, then he dies with a party. That one I want to assure you ODM is no more, kwa sababu lazima turudie historia. We remember that in 19 something pale kulikuwa na Ford Asili ambayo ilianzishwa na mzee Oginga Odinga. The hand of mzee Oginga Odinga in 1994, ilifika mwisho ya hiyo chama na mpaka saa hii hiyo Ford Kenya ikaletwa, lakini haifanyi vizuri. The same with KANU. When Moi in 2014 alienda pale akapumzika kule 202 akaenda pale Kabarak, ndio KANU iliisha nguvu. Na the same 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 Jubilee vile Uhuru aliacha power in 2022, the same same Jubilee sasa ndio ina struggle very much kutafuta limelight. So even ODM hapa ile kusema ukweli ODM haitakuwa kwa sababu ya kwanza, mzee Oburu Odinga ni mzee mkubwa. For now he should be relaxing, angekuwa pale kando ana coach vijana wadogo kama akina Sifuna, akina Babu, but mzee is struggling, anataka kuwa kiongozi wa chama. So hii ndio shida. Number two, kutoa Babu na Sifuna kwa chama, that is the most critical and societal problem ambao watu watafanya, kwa sababu these are two critical leaders, youth leaders ambao wangeipeleka chama mbele na pia kuifanya chama ikuwe vibrant kwa kuleta wale vijana. So according to me, ODM inafika mwisho yake and I can assure you that. Ya mwisho tukiongea maneno ya Nyeri, kwanza nataka kumapologize kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba ile Nyota Fund ulipea vijana, vijana wametumia Nyota Fund vibaya. Hakuna kijana ameingia ati Nyota Fund amepata ati ameenda kufungua biashara. Vijana wako hii town. In fact kuna vijana walinipigia juzi ndio wameanza kupanda Nairobi from Uasin Gishu it's their first time kuingia Nairobi. Sasa wamekuja na 22,000 wanataka kupiga sherehe hii town. So Mheshimiwa Rais, hii maneno ya Nyota Fund please, mimi ningeonelea kwamba tungeweka hii pesa kwa pamoja, tufanye kitu ambayo ni common kwa kila mtu. 22,000 haiwezi saidia mtu, si kwa ubaya, lakini 22,000 cannot help somebody. That is the truth. Sasa vijana wametoka huko Uasin Gishu, almost 20 youths wako hapa, wanaishi hapa South C, wamechezana kwa nyumba, tunataka kupiga sherehe na 22,000 ambayo ulipeana. Mimi Mheshimiwa Rais, ningeonelea ungechukua hii pesa yote at least to revive Mumias Company, at least ufanye Pan Paper kule Webuye ifanye, at least ufungue my industries, at least wale vijana wa huko wangepata kazi kama hili ya affordable housing. Lakini sasa kupea vijana 22,000 hiyo mimi sidhani kama ita solve anything, kwa sababu 22,000 is just a little money in this economy, in this country. 22,000, mwingine ameniambia ati ameenda aka clear the fee ambayo alikuwa nayo last time. So lastly, siasa ya Mount Kenya na rais amekuwa pale Nyeri tumeona, lakini mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais ya kwamba jana kuna mambo ambayo ulisema, na wewe ni kiongozi wetu, tunakuheshimu sana Mheshimiwa Rais, tunakupenda na tunaona kazi yako si mbaya, lakini haimaanishi ya kwamba kama tunakukriticize Mheshimiwa Rais.
Yeah? Haimaanishi ya kwamba wewe ni mbaya. Sisi nimesikia jana Nyeri ukasema huwezi wacha watu wa mlima ukitafuta watu wengine wapumbavu. Mheshimiwa Rais, hiyo ni lugha ambayo haifai wewe kama kiongozi wa nchi kutumia. Please, Your Excellency, you must respect your office. Kwa sababu wewe ni kiongozi, iwe mtu ni mwenda wazimu, iwe ni mtu mwenye ako na kichaa akili, iwe ni mtu mwenye hana nini, wewe ndi kiongozi wao. So Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukwambia tuheshimu wale pia. Kama hawakupigia kura, wale si wapumbavu, wale ni wananchi na wanataka wanakuona kama kiongozi wao. Ya mwisho, mimi ningependa kusema ya kwamba wananchi, 2027 ndio inaingia. Kuna kiongozi mmoja kule Murang'a anaitwa Ndindi Nyoro, ni mbunge wa Kiharu. Tumeona mambo ambayo anafanya, na mimi nataka niombe wale wote, wazazi wote Kenya hii wafanye wa emulate na waone, watafute kiongozi kama yule, kwa sababu leo ametangaza ya kwamba wanafunzi wa day schools wote watalipa shilingi 500, only 500 shillings ndio wasome pale day school. Lakini ukifika kwa constituency nyingine pale unaambiwa wanafunzi wa day school wanalipa 10,000. Unashangaa what is the difference between Kiharu na mimi kwetu Kesses. So mimi nataka niwaambie wale wote ambao watapiga kura 2027. This time let us choose leaders ambao wako na ile vision, ambao wako na ile energy ya kutufanyia kazi, ambao hawana ile self interest, kwa sababu tunataka nchi yetu iende mbele, tunataka nchi yetu isonge, tunataka pia mashule zijengwe kule Northeastern. Ukifika huko Northeastern unashangaa hata choo hakuna pale. Wanafunzi wa huko wanateseka, hawana maji, hawana kila kitu na pesa inaenda huko. So mimi ningependa kusema as we move forward, as we approach to 2027, we must all be keen, we must stand firm and we must elect leaders ambao wako na vision ya nchi hii. For example, Ndindi Nyoro na wengine. Mimi nashukuru sana.